Ni habari za mchezaji wa mpira wa mguu maarufu kama Ashraf Hakimi ambaye ana asili ama anatokea nchini Morocco lakini anachezea timu ya PSG. Basi jamaa huyu amegonga vichwa vya habari. Hii ni kutokana na ndoa yake na mwanadada mmoja ambaye imevunjika na mwanadada huyu kuomba talaka yake, huku akiomba mahakama igawanye mali alizochuna bwana Hakimi nusu kwa nusu. Basi mahakama ile ilimtaarifu kwamba baba huyu jamaa hana mali, mali zake zote kamwandikia mama yake mzazi. Jambo ambalo mwanadada huyu hakutarajia, kwani jamaa huyu analipwa hela nyingi sana katika klabu hiyo ambayo ni kubwa sana duniani, ni bingwa duniani. Basi jamaa yule alikuwa, mahakama ikamtaarifu kwamba jamaa hana hela na mali zote alizonazo zimeandikishwa kwa jina la mamake mzazi. Hivo hii ilikuwa jambo la kushangaza sana. Jamaa huyu unavyomuona kwa sura anacheka, utaona mtu mpole sana, lakini amechomoa kadi ambayo ni kadi kali sana ambayo imemwezesha kutrend dunia mzima, hivi kumwacha bibie akiwa amemuanika kwa kweli kama vile alikuwa ni gold digger fulani, basi ameambulia patupu. Hili ni jambo ambalo wengi wamelikashifu, huku wengine pia wakisema kwamba alichofanya Hakimi sio sawa. Hii ikiwemo na wanamuziki kutoka Nigeria, Peter, ambaye ametoa wazo lake na kusema kwamba kila mama ambaye anamuombea mtoto wake awe kama Hakimi, basi pia aombe pia mume wake awe kama Hakimi, na pia mpwa wake ama son-in-law wake awe kama Hakimi. Basi inasemekana kwamba baada ya bibie kuomba mali zile zigawanye nusu kwa nusu, huenda sasa mambo yakawa yamegeuka. Na ni kwamba bibie huyu anaweza sasa kuwa yeye ndiye mwenye kugawa mali zile. Hizo ni habari zilizogonga vichwa vya habari dunia mzima, huku wengi wakimuita Ashraf Hakimi kama shujaa kwa wanaume. Huku pia likiuzua mjadala mwingine kwamba nafasi ya mwanamke katika ndoa ni ipi. Hili ni jambo ambalo mahakama kuu ina uwezo wa kutatua, kwani mwanamke pia ana nafasi yake kwa ile ndoa. Huenda kuwa hakuisupport na kifedha, lakini mambo mengine ambayo aliweza kufanya ndoa ile ikawa ndoa. Basi ni mjadala ambao tutazidi kuongelea na tutazidi pia kujifunza mengi kupitia hili. Ila Shakima, anaitwa nani huyu? Ila huyu Ashraf Hakimi kwa kweli amefungua na kuweza. Ni jambo ambalo wengi wanashangaa jamaa huyu alivyoweza kuwa na kama kipaumbele hivi fulani na kuweza kujua kwamba kitakachotokea mbele ni hili. Kwa hivyo wacha nipige mpira, nicheze kadi nyeupe, kadi nyekundu, kadi yenye ya yellow. Aliweza kuchomoa kadi ile wakati sahihi.